Mheshimiwa Waziri, sisi wageni wako, hususan mimi kama mimi ndo mgeni wako nilotoka WCB, naitwa Said Fella au Mkubwa Fella. Lakini kikubwa tulimchukua binti yenu Zuchu, Mama Khadija Kopa alitukabidhi tufanye naye kazi, na inshallah tuliomba dua kwa pamoja sisi kama Wasafi, Mama Khadija, lakini na vile vile Mwenyezi Mungu akakubali dua letu. Tumeona ana nafasi kidogo Zuchu ya kuja kuwaongea na watu wake huko Zanzibar. Kwa hiyo tukasema tarehe 21 ya mwezi wa 8 tunataka baraka zenu za serikali, lakini tunataka baraka za watu wa Zanzibar, ili mradi Zuchu aje kuwashika mkono Wazanzibari wenzie. Maana jambo hili mara nyingi linakuwa aghalabu sana kwa msanii afanikiwe alafu akumbuke wenzie. Kwa hiyo tumeona au tumeonelea mtu bwana anatamba kwao. Tulikuwa tuna haki hata tukumwambia wewe kafanya tumwembe Yanga au kafanya alipozaliwa Nasibu kwa sababu ndo bosi wako. Lakini tumeona hata wema unaanzia nyumbani. Kwa hiyo tumemleta Zuchu aje kuzungumza anayoyaleta. Lakini na vile vile tumefurahi tangu tulipofika, serikali imetuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Na tunaomba tupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Wasafi wanasema asante sana. Kwa hiyo najua una mambo mengi, nilikuwa nimemuita Bwana Lucky, tunaomba Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Waziri kwa sababu una jambo kubwa. Inshallah tunaomba uje tu mara moja tuzungumzie mara mbili tatu, tukuruhusu na sisi tuendelee na waandishi habari.
Msanii Zuchu, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Rais wa Chama cha Wasanii Zanzibar, Lucky wa Promise, Mkubwa Fella, sijui ndo nani unakuwa manager na Mama Khadija Kopa, Malkia wa Mipasho, Mzanzibari halisi mdonge, na waandishi wa habari mlioko, naomba kuzingatia itifaki. Kuna mwakilishi kutoka Zantel. Nashukuru, naomba nitambue pia uwepo wake. Mimi kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kufika hapa. Lakini la pili nichukue fursa hii kuwashukuru sana Chama cha Wasanii Zanzibar, na vile vile nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana msanii wetu ndugu Zuchu. Lakini vile vile namshukuru sana Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Dada Fatma, na kuwashukuru sana waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali kwa ushiriki wenu, lakini kwa ujumla kwa kuendelea kushirikiana nasi katika shughuli mbalimbali za serikali, za kijamii, za kisiasa, kwa ujumla shughuli mbalimbali. Mimi niseme tu kwanza nipo hapa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za msanii Zuchu pamoja na Wasafi inaitwa WCB, okay? Nivumilie, naanza kujifunza masuala ya usanii. Sijui sana na najua nyimbo, Mkubwa Fella, sio kaona mpaka nyimbo labda sijui, najua zote, lakini kuna vitu vingine vile vya utaratibu wenu kwenye sanaa kidogo bado sijaendelea, sijajifunza sana. Nipo kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi. Nakumbuka tulikaa muda mrefu, amekuja Mami Zuchu na alipresent idea, na idea ilikuwa kwa kweli ni kwa mapenzi makubwa aliyo nayo na kiu na hamu ya kuhakikisha wasanii wa Zenji Flava wananyanyuka na wanakuwa wako juu kama wasanii wengine. Nyote mtakuwa mashahidi, tunaona tunao wasanii wengi sana Zanzibar wana vipaji vizuri, lakini bado kuna mambo mawili matatu yanawapelekea kwa namna moja au nyingine sanaa yao kufanyika kwa muda mfupi na baadaye kupotea, au wengine kuwa wapo lakini bado hawajahit kama wasanii na hawajafika pale ambapo wanataka kwenda. Kwa hiyo ndugu Zuchu alikuja na idea nzuri sana, nikamwambia kama serikali, na kwa sababu mimi ndio waziri ambaye masul na masuala ya sanaa, basi nimemwahidi kumuunga mkono Na ndio maana leo hii niseme tu kuna jambo kubwa nimeliacha, nimewaambia wa hold kidogo, nimekuja na mimi kuonesha ushiriki wangu, lakini kuonesha support ya wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.